Sasa hapo. Njoo kwa kidogo. Habari za saizi mabibi na mabwana, kama walivyotangulia kusema viongozi na wamiliki wa Damarin Restaurant, na mimi nilikuwa napenda nimpe nafasi balozi mwenzangu Bwana Mwijaku aweze kutoa neno kidogo kuhusiana na Damarin na vitu gani ambavyo vitakuwa vinafanyika hapa. Lakini kwa ufupi sana, ni chakula, vinywaji, lakini pia kila weekend tutakuwa tunatoa riziki kwa baadhi ya wanamuziki, wasanii wa kizazi kipya na pia wasanii wa bendi kwa ajili ya kuja kutoa burudani kwa wateja ambao wanafika hapa Damarin. So kupitia mimi na Mwijaku tutatumia nafasi tulizonazo kwenye jamii kuhakikisha tunafikisha ujumbe na watu watakuwa wanajua ni nini kinachoendelea Damarin this weekend. Weekend hii ni nini kinachoendelea, vyakula pamoja na vinywaji pamoja na burudani ambazo zinaendelea hapa. So Mwijaku uongee kidogo and then na mimi nitakuja kufanya finishing. Kaa hapo.
Jamani, habarini za mchana. Kama alivyotangulia kuongea mkurugenzi, tunakwenda kwenye sasa hivi nchi imefunguka, tunaelekea kwenye uchumi wa kati. Tulikuwa kwenye uchumi wa kati tukashuka, lakini sasa hivi tunarudi tena kwenye uchumi wa kati. Tunaposema tunarudi kwenye uchumi wa kati, maana yake nchi inakwenda kufunguka, wazawa na wa nje wote wanakuwa tunafanya interaction. Kunapokuwa na interaction, ndio sehemu pekee ya sisi kujitambulisha. Kujitambulisha, taifa lote linajitambulisha kwa vitu vitatu. Unajitambulisha kwa lugha, unajitambulisha kwa mavazi, lakini unajitambulisha kwa namna ya uasili wa chakula chako. Hapa ndio sehemu pekee unaweza ukapata asili ya chakula cha Watanzania. Umemsikia mkurugenzi akiongea, unaweza ukapata mnavu, nafikiri ni samaki eh?
Kibambara pia
Kibambara. Kwa hiyo kuna vyakula vya asili ambavyo kwa namna moja au nyingine ndio vinakwenda kupatikana hapa. Kwa sisi watu ambao tunajua asili, ndio sehemu pekee ambao unaweza ukaongeza mvuto au ukaongeza connection ya mawasiliano ya watu kutokana na namna ya chakula chako wanachokula. Kwa hiyo hapa vitapatikana vyakula vya asili, lakini vitapatikana vyakula vya kawaida ambavyo tumevizoea sisi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa nini sisi tumesema sawa?
Hebu samahani kidogo. Tunaomba huyo kiongozi kidogo atupumzishe. Tunaongea vitu vya maana kuliko hivyo anavyogonga gonga.
mambo huyu anayesikia.
Endelea.
Kwa hivyo kwa nini sisi tulikubali kuungana na kuweza kuwa mabalozi katika hili? Kwa sababu ya namna mbili. Namna ya kwanza, tunakwenda kuwaonyesha wenzetu opportunity ya vyakula halisi vinavyopatikana. Miongoni mwetu tumekuwa kila siku tukipambana kufanya mazoezi, tukipambana lishe, tunaangalia tunakula vyakula, wengine wanasema vina makolesterol banini. Hatupati muda wa kwenda kupata vyakula ambavyo vinaweza vikajenga mwili wetu, vyakula ambavyo vikawa rafiki na mwili wetu, kwa sababu mwisho wa siku chakula unachokula kitakuja kukuhukumu mwisho wa siku. Kwa hiyo tukaona kwa sababu hapa ndio sehemu pekee chakula cha asili, kama mchicha unaupata mchicha asili, kama samaki unampata samaki freshi. Tukasema iko haja ya sisi kuungana kuweza kupeleka habari hizi kwenu nyinyi, lakini kwa Watanzania waweze kuona fursa kwenye hili. Hili ndio kubwa tunakwenda kulifanya. Lakini mbali na yote, huyu ni mwekezaji, ni kijana, ni mzalendo Mtanzania, amekuja kuwekeza ndani. Mimi nikupongeze madam na nikupongeze manager. Wangeweza kuchukua pesa zao wakawekeza katika mipaka mingine ya nchi au wakawekeza sehemu nyingine, lakini wameamua kuwekeza ndani ya Tanzania na wametoa ajira takriban kwa watu zaidi ya 50 hapa wapo wamepata ajira. Kwa hiyo ni sehemu pekee ya yeye kurudisha, kuonyesha uzalendo wake kwa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wazalendo, sisi kama Watanzania tukasema hapana, iko haja ya sisi kuungana naye kwenda kuwaambia walimwengu, kuwaambia Watanzania kuwa hapa inapatikana kitu gani. Na kila weekend sisi tutakuwa tunapatikana hapa, ukiacha chakula, ukiacha vinywaji, lakini kuna burudani. Na nilikuwa nanong'ona na mkurugenzi madam, nikaambia hatuwezi kuongea kusema kuna chakula kizuri kikaa tunaongea mdomoni. Hawa waandishi waliokuwepo hapa wawe washahidi, ili wanapoandika stori zao basi stori zao ziwe za ukweli. Na nimemwomba hapa hapa wote sisi tulipokuja hapa tutakijaribu chakula chao hapa leo, tutakula tena, itakuwa for free, ili tuwe mabalozi wa kweli. Tunaposema kuna mnavu, tunaposema kuna samaki, kuna nini, je, kweli hao vitu vinapatikana?
Kwa hivyo sisi tutakijaribu chakula, sisi tukae mabalozi wa kweli katika kuhakikisha tunaenda kuwaambia Watanzania kuwa chakula kinapatikana, eneo linapatikana na burudani pia inapatikana. Weekend hapa hapai pa kinyonge, panakuwa na mziki. Uzuri Baba Levo ni msanii, anaweza akaangalia namna gani anaweza akaongeza tija yake ya usanii kuleta burudani zaidi kwa watu ambao watakuwa wanakuja hapa kula. Mimi nina kazi ya kuuza maneno mdomoni ya UMC, nitajua nitafanyaje kuweza kuongeza shamra shamra za watu kuja hapa kufanya kuburudika na kula. Hilo ndo kubwa ambalo tunaenda kulifanya. Karibu.
Yes. Nadhani kwa kiasi kikubwa ujumbe umefika, lakini pamoja na kuwa na eneo hili la nje hapa ndani ya Damaland Restaurant pia kuna lounge. Kwa kuna baadhi ya watu huwa wanapenda wakifika sehemu wakae sehemu pa kutulia ndani ambapo wanaweza kufanya maongezi yao mawili matatu huku wanapata burudani ya mziki wa taratibu pamoja na chakula. Tunao lounge ambayo ni ya kisasa kabisa, iko pembeni hapa. So mtu asiboreke, umeona bwana, watu wasiwe bored. Na hii ni fursa kwa wanamuziki, na tunasema wanamuziki wa Bongo Flava pamoja na wabendi, kwa sababu hapa tunataka tuchanganye ladha za kila aina. Wiki hii tukimleta Christian Bella, wiki inayofuata tunamleta mwanamuziki wa Bongo Flava. Wako wanamuziki wako wengi wa kila aina, wanamuziki wa kike na wa kiume. So endelea kufuatilia kwenye peji zetu za Instagram na YouTube, utaona namna ambavyo tunakupa ujumbe kukuonesha kwamba wiki hii kutakuwa na nani, wiki hii kutakuwa na nani. Lakini pili, tunatoa fursa kwa waandishi wa habari kama alivyosema Mwijaku kwamba leo mtajaribu chakula cha hapa, lakini na nyinyi pia mtakuja kutoa maoni yenu kwamba jamani, hichi tulichokula naona hichi kiko sawa, hichi kina matatizo, ili tunapoanza tunaondoka kwa pamoja kama familia. Sisi tunaamini kama nyinyi ni familia yetu, tumekuwa tunawasumbua sana, tunawaita mara kwa mara, na msichoke, kwa sababu hii kazi mnaoifanya na kazi tunaoifanya vinahitaji mshikamano. Kazi yenu na kazi yetu tunaoifanya. So kupitia Damarin Hotel leo nakiri kuwa mwanafamilia wa Damarin au ambassador wa Damarin. Chochote utakachoniuliza kuhusiana na Damarin Restaurant utakipata kama kilivyo kuwepo hapa. Sawa sawa meneja? Yes. Na kwa hayo machache, sio kama una lolote la kuongezea?
Hapana, hapa sina. Nafikiri labda tungetumia muda huu kama mkurugenzi na meneja mtaruhusu, basi tuwachukue waandishi wa habari tuwapitishe, tuwaonyeshe maeneo.
Labda unaweza kuwa na maswali.
Kama watakuwa na maswali, baada ya maswali kuiangalia, tunaposema tuna lounge ndani ambao ni private, wakaiangalia, wakaangalia sehemu ya jiko, sehemu ya baa, basi na wao wakawa mashuhuda kwenye hilo.
Yeah. Yes. Yes. Kama kuna mtu yeyote ana swali lolote aweze kuuliza hapa ili tuweze kumaliza na tuende tukatembee kidogo.